Vipi?
Baada ya KMC kuonekana wameubana uwanja, wanakabia kati, kocha akahitaji mtu wa kukaa pembeni atanue uwanja ili Starboy Allan Okello aingie kati akafanye vitu vyake pale katikati. Baada ya kucheza pembeni kama dakika 60, Allan Okello hajapata matunda mazuri, akamtoa Yao Kouassi, kamwingiza Buba, kamwambia we kaa kule kwenye pembe. Starboy Allan Okello we ingia hapo kati. Na baada ya Starboy Allan Okello kuingia kati, goli halijapatikana. Nani kafunga? Kafungia pembeni katikati.
Katikati.
Kocha kawini kimbinu kwa sisi, lakini sijajua kila mmoja na mtazamo wake.
Lakini watu wana doubt kuhusiana na hesabu iliyofanyika.
Kudauti, ngoja nikwambie. Kudauti ni hali ya kila mtu inamtokea, kwa sababu mashabiki wa Yanga matokeo hawajazoea. Mimi nawaelewa, ni watu washazoea goli 5, 7, 8, 10, 6, 4, hamna hamna. Lakini sasa leo goli moja la papatu papatu, alafu waliamini KMC anashuka daraja, umeelewa? Kwa wakaamini hii maiti iliyokufa haiwezi kung'ang'ania mwoshaji. KMC amemfanyia Yanga mazoezi sana. KMC huu ni uwanja wake wa nyumbani, Yanga ni uwanja wake wa nyumbani. Ina maana wote huu uwanja wanautumia kwenye mazoezi, wanautumia kwenye mechi, ina maana kiwanja wanakijua. Kwa hiyo mimi sikutegemea kama utatoa mechi nyepesi. Yaani angalia hata mechi za Ulaya, timu zinazoshuka daraja waga zinatoa challenge sana kwa timu ambazo ziko juu, kwa sababu hawana cha kupoteza.
Okay.
KMC afungwa anashuka daraja, asifungwe anashuka daraja. Sasa anapoteza nini? Lazima atoe game tough. Kwanza niwapongeze sana Yanga hajapata hata majeraha, wangeweza hata kuwaumizia wachezaji. Yeah.
Lakini wanasema hizi ndio mechi za kina Shua Boy hizi. Lakini watu wanaingizwa mwishoni kabisa.
Sikiza, kiufundi ni mechi ya alama tatu. Kiufundi sio mechi ya Shua Boy, sio mechi sio ya Buba. Kiufundi ni mechi ya alama tatu, kwa sababu uko kwenye mbio za ubingwa, zibaki mechi 9 mpaka sasa hivi. Ina maana kama Yanga akileta masiara akataka goli 20 akapoteza, kipi bora? Utafute goli 20 upoteze alama tatu, au utafute goli moja upate alama tatu na clean sheet juu. Good, good kabisa.
Tafuta goli moja.
Goli moja alama tatu, unalinda timu endelee kupumzika. Timu imechoka blaza. Kuchomoa goli mbili za mnyama kwenye uwanja wenye matope sio kazi rahisi. Wamepambana sana wachezaji wa Yanga, wamechoka.
Bwana Allan Okello kiwango alichokionyesha kwenye dabi anakuja kung'aa tena kwenye mechi hii back to back bwana.
Starboy Allan Okello tutamwimba sana. Allan Okello ni mtamu akicheza katikati guys. Akiwa kati ule dogo ana vitu vyake. Kwanza hatumii nguvu sana, anatumia akili. Niwapongeze sana waliomleta Allan Okello Tanzania. Especially Engineer Hersi, ana jicho la kiufundi. Mwanangu, ili goli la Allan Okello limerudisha Yanga kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kama angesare leo Yanga angeongeza pressure ya ubingwa. Kwa hiyo nimpongeze sana aliyemsajili Engineer Hersi, ameleta mchezaji mzuri sana, kawasaidia. Ni aina ya sajili ambazo kiukweli ni A-list material. Allan Okello kwenye ligi yoyote East Africa yanaanza, timu yoyote, acha Tanzania, East Africa anaanza kokote. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Sasa Simba nani wakumweka benchi?
Kule kwenu kule nasikia anakaa benchi.
Ina depend na mpango wa mwalimu. Kama mwalimu hautaki magoli mengi, unataka magoli machache, hautaki assist nyingi, unaweza kumweka benchi, lakini unyumbulifu wake hakuna timu ambayo itamani kuwa naye.
Allan Okello.
Allan Okello kaibeba timu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanachanganya kati ya Allan Okello na Chama. Magoli ya Allan Okello yanaipa timu alama tatu.
Magoli ya Chama,
Yanatusaidia nini?
magoli ya
Haya, ngoja ngoja taratibu. Heshima anapata Simba, anapata Chama lile goli lake.
Chama.
Sasa ina maana tunafaidika nini kutajwa?
Lakini pia Simba sinatajwa ndani.
Ametupa alama tatu. Yaani utamu wa goli likupe alama tatu ndio unaimbwa vizuri. Goli ile hapa la Allan Okello limewapa Yanga alama tatu. Kuna goli tamu kama hilo jamani? Haya, wewe unapostiwa, ni maana ni Chama anaandaa njia zake za mikataba mipya, atukamate kooni atubabue. Sasa kuna nini hapa? Chama ni kama Mbappe Madrid, magoli unayoyafunga haisaidii timu kupata alama tatu. Ina maana wewe pale unatengeneza profaili yako kwenye mikataba, washike watu makende wakamue. Ya. Sasa unasemaje? Kwa sababu unafunga goli la kwenye kioo. Kacha, sio piga hivi. Apiga hivi. Hayo goli limetusaidia nini?
Mnaimbwa kimataifa huko.
Nani anaongoza ligi?
Yanga.
Sasa ina faida gani? Pale angepaswa baada ya Yanga kuchomoa Chama arudi kambani tena. Apiga hata goli la kisigino, atupe alama tatu.
Kweli
Nisikilize, hii vita ni alama tatu, sio ya magoli kwenye video. Sisi tuna msimu wa 4 hatujabeba ubingwa, na ile mechi kama tungepunguza gepu I swear to God, tulikuwa tunakimbilia ubingwa. Yanga amechoka akapata alama tatu hapa. Yanga aliyechoka na dabi kuchomoa goli mbili kapata alama tatu. Sasa tunacheza kule, lolote linaweza likatokea.
Na Simba aliyochoka sana cheza
Hebu angalia matokeo hapo.
Bila bila. Bila bila. Bila mimi niko biki Simba akifunga tu inagonga simu ala. Mimi shabiki wa Simba, nishindwa kufuatilia timu yangu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kiukweli mimi hichi kilichotokea nilikitegemea. Mashabiki wa Yanga ndio watoe tu pressure. Uongozi wao uko makini. Uongozi wa Yanga uko makini sana. Kama ikionekana haya matokeo ya leo, chanzo ni kocha atamtoa. I swear to God, kesho alioni jua akiwa kama kocha mkuu wa Yanga. Kama ikionekana chanzo ni kocha. Lakini hebu niambie, kabla tujamchambua kocha, Depu kapaisha juu mara ngapi? Kama mara mbili. Haya, niambie nafasi ngapi zimekosekana pale mbele? Kwa hiyo naweza nikasema kocha kajitahidi katimiza majukumu yake, lakini ana kazi ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha yale makosa yasijirudie. Yanga wakiona kocha hafai watamwacha. Wale sio watu wa kukurupuka, I swear to God. Sio watu wa kukurupuka.
Kwa hiyo kwani huu ni wakati sasa kumwacha
Yanga hata wamwache kocha sasa hivi, Yanga bingwa. Wamwache leo, Yanga bingwa. Yanga timu wanayo, wameitengeneza, afu mechi zilizobaki ni mkate wa boflo na juice.
Sostenes Ndunguru.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Mbinga tena.
Mbinga mapema tena tunajipukuta sasa pukupuku. Sasa tupo kwenye basi tunaagiza kuku tena mdao.
Au sio?
Wireless tena.
Wireless finally vijijini.
Mapema tena.
Bwana
Mwenyewe tena mdau. Yeah.
asubuhi. Bwana mnyama Simba tayari kukashamaliza shughuli, point tatu muhimu.
Ndio. Ndio mnyama akachukua pointi tatu muhimu. Tumeshinda goli hapo, tunaona Chama Mwamba Lusaka anazidi kuonyesha ubora wake. Umeelewa sosi? Na kitu usiokijua katika mashabiki mmoja hapo ambaye nililia na kuwaomba viongozi wa Simba wamrudishe Chama ni mimi hapa. Na kwa nini niliomba Chama arudi? Tukitumia ufundi wa mpira, sisi Simba mfumo wetu au falsafa yetu ya mpira, yani mfumo wetu wa uchezaji wa mpira uwanjani, tunahitaji namba 10 design ya Chama. Nature namba 10, nature namba 10 ndio Chama anakupigia pasi za mwisho. Mimi nakuhakikishia hata Sostenes, kama unacheza na Chama namba 10 ucheze namba 9, unamaliza ligi una magoli 20. Mimi sinakwambia Chama ndo.
Mbona Selemani Mwalimu yuko pale pale kachoka?
Sasa utofauti wa Selemani Mwalimu kuna kitu unashindwa kukielewa, hapo ufundi. Umeelewa? Kuna utofauti. Mimi naongea kila siku kuna utofauti namba 9 na forward, si ndio? Na yule Selemani Mwalimu ana asili ya kucheza winga, na ndio maana mara nyingi anapenda kutengeneza nafasi kuliko kufunga magoli. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaona kwamba si mzuri wa kufunga magoli. Na ndio maana mimi siwezi kumlaumu Selemani Mwalimu kwa sababu naelewa namba gani anaenjoy akicheza. Ila naamini kama Simba ataleta namba 9 mwingine mzuri, wachezeshe double striker, winga Selemani Mwalimu, namba 9 cheze mbele, Simba atakuwa tunafunga magoli mengi tena.
Manake hapo Mpanzu anakaa benchi.
Sasa unajua Simba na wachezaji wengi wazuri, kwa sababu ukiongelea timu yenye safu bora ya ushambuliaji kwenye ligi kuu Tanzania na Afrika, Simba.
Lakini Yanga ndio imefunga magoli mengi kuliko Simba.
Unaweza kuwa na safu bora ya ushambuliaji, hilo sio na magoli mengi. Hiyo pia ipo. Kitaalamu sasa. Hapo elimu kwa mtoto mdogo sio wa mpira hawezi kuelewa.
Ila
Unaweza ukawa na washambuliaji bora alafu sio na magoli mengi. Umeelewa vizuri? Ila unaweza kwa sababu anawezekana akafunga magoli beki akawa na magoli 7, si ndio?
alafu
Kiungo akawa na magoli 7, mkawa na magoli mengi. Beki ni mshambuliaji. Sasa hapa tunatumia elimu, beki ni mshambuliaji, kiungo namba 6 mshambuliaji. Kwa hiyo maana unaweza ukawa na magoli mengi ila usiwe na safu bora ya ushambuliaji. Ila kwa nini tunasema Simba ina washambuliaji bora? Kwa sababu ina wachezaji wenye unaona kabisa ina mawinga wenye hatari. Hapo unamwongelea Lebase, unamwongelea Aula, unamwongelea Chama mwenye goli la dunia.
Allah elimu Mpanzu
Mpanzu gravity person people, the gravity Mpanzu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sosi, mimi nakwambia ukweli, huu ubingwa bado mbichi. Bado ubingwa bado mbichi.
Gepo alama 5 bado mbichi.
Narudia, ubingwa bado mbichi. Kwa maneno wa Yanga wa kufukuza kocha mapema hivi. Bado mapema hivi. Eti kocha anaondoka. Bado mechi hujacheza na Azam, haujacheza na TRA. Sijui JKT hujakutana naye.
Alafu
Umecheza na KMC leo ndio tia maji tia maji.
la kocha
Kocha umetibua. Alhamdulillah, sisi wana Simba. Mungu atupe nini sisi Makumuga?
kwa hiyo KMC imefukuzisha kocha.
Mungu akupe nini sisi Makumuga, atupe nini sisi, tunashukuru sisi.
Kwa hiyo KMC imefukuzisha kocha
KMC, nisikilize sosi, mimi nakwambia ukweli. Karudia mechi ya KMC na Yanga. Leo Yanga mechi ilikuwa itakuwa sare. Penalty ziko hizo mbili. Penalty mbili na tobo moja. Penalty mbili na tobo moja. Kaangalie penalty ambayo beki wao mrefu ambaye mrefu kama Gongoti nani sijui yule. Nani yule beki mrefu ana rasta zimekaa hivi.
Frank Assinki.
Asio anapigwa penalti Boka. Si ukapigwa tobo? Hoja angalia mpira, karudia kwenye simu. Penalti afu tobo moja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga mechi kwa anakufa goli 2-1 leo hapa. Yanga kwa anaumbuka, wanajidanganya shida kocha, lakini kocha amemuonea. Yanga na timu mbovu. Ili uamini Simba anaenda kuwa bingwa msimu huu.